Kule manispaa kibali kile cha shughuli yako sijui kama kitakuwa kimepanda lakini kupungua pana, kilikuwa kinaweza shilingi 50,000.
50,000.
Sasa mtu akiangalia 50,000 wakati Zara na mudu,
Hapo cha
Sinampa Dhara, nampa Zara shilingi 20,000, 25,000 tu.
chateni tu, chateni tu, maisha yanaenda.
Na wanasema kuti la mazoea
kabisa.
Ndilo linalomwangusha mgema.
kabisa. Twende.
Umeelewa vizuri? Sasa hapa walikuwa na shughuli yao. Mbaya zaidi hizi shughuli wanasema ndio kama alivyosema Mchole, kuna baadhi ya aina ya mziki ambao kuna watu wanafanya uonekane ni wa kihuni. Kulikuwa na mziki ambao unaitwa mnanda. Aziza, unajua?
Mnanda.
Chakacha.
Mimi naujua.
Ni zamani kina Omari Omari walikuwa wanaimba sana, kina Mfaume Mniswi Dogo Mfaume, kazi yangu ya dukani.
Omari Omari kaimba. Mfaume mfaume.
Ewa, nimeukumbuka.
Kaelewa nilipomtajia mkamo wake. Umeelewa vizuri? Sasa ikiwa napigwa ile live ile, wanaokwenda wengi pale ni watu ambao kidogo muonekano wao, tabia zao si nzuri kimaadili. Ndio maana unaonekana ule muziki ni wa kihuni. Ni kama wanavyoona kwa asilimia fulani kwenye singeli, japo sio zote, sio kwa wote, ila kwa asilimia fulani unaonekana ule muziki ni wa kihuni kutokana walioupokea ule muziki na wanaoenjoy ule muziki wenye muonekano huo, wenye taswira hiyo. Ushaelewa vizuri? Sasa jambo lilikuwa limefanyika hapo, limekwenda kama alivyosema. Kuna dogo alikuwa kanyang'anywa simu, kaporwa simu nje ya hilo tukio. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini alipoona sio kinyonge, wale wako wengi, akaenda kumtafuta naye kakake ambaye ni mwamba wake, akaelekeza.
Eh.
Katika kuwatafuta tafuta walompola simu kule, wakaona pambana pambana, ile simu akaipata kati ya mfukoni. Sasa wale nao walipokwenda shughulini waka sio kinyonge. Yule dogo wakati anaondoka ndio inasemekana kwamba wakamvizia, wakamchoma kisu.
Wakamchoma kisu.
Do.
Na naelewa vizuri eh? Ekaeka zikaanzia hapo, utaratibu ukaanza hapo tena, na shughuli hapo lazima ife hapo kabla hata ile muda mlopanga tena.
Mm.
Unaona? Dogo yule andipela wenyewe wanasema ametangulia.
Do.
Lakini changamoto inatokana na aina hizi za shughuli ambazo wakati mwingine tunaziweka ulinzi kama hakuna vile vile, na ustaarabu pia hauwezi kuwepo.